OSTV kwa ajili yako.
Yes, it's another day on OSTV. Unatuangalia kupitia YouTube channel yetu ya OSTV na nakuomba subscribe YouTube channel yetu ya OSTV ili uwe wa kwanza kujinyakulia mahabari mbalimbali yanayojiri. Na nikwambie tu usisahau kupita kwenye kurasa zetu za Facebook, Insta na pamoja na Twitter. Uko na mimi Tunda Abdalla, ukiniita Tunda Unique, na kwa imetulia sana sana, na tupo na mada yetu hapa leo ya mahusiano, na tuna mgeni wetu ambaye atakuja kuongea hapa na sisi na tukamsikilize. Lakini pia leo mada yetu ya mahusiano, tuna mada yetu kuu ambayo inasema simu zinaharibu sana mahusiano yaliyo mengi sana ambayo yanavunjika kutokana na simu, na kuna changamoto nyingi nyingi ambazo zinajitokeza kutokana na sababu za simu. Kwa hiyo tutakuwa hapa na dada yetu ambaye ataenda kutudadavulia kiundani zaidi namna gani simu ambavyo zinavunja mahusiano yaliyo mengi. Dada karibu, naomba nikwambie umependeza.
Asante. Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani na unapatikana wapi, labda kwa utambulisho wako mfupi ili mtazamaji wangu aweze kukufahamu?
Yeah, kwa majina naitwa May Charles. Kwa sasa napatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula C pale ndipo ninapoishi, lakini sio mwenyeji wa Mtwara na ninaishi wilayani Newala, lakini kwa sasa hivi niko hapa kwa ajili ya majukumu mbalimbali. Yes.
Naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha leo, na naomba ujisikie huru kushare na sisi mazuri ulionayo. Na moja kwa moja naomba tuingie kwenye mada yetu. Kwa uzoefu wako wewe ambao umepitia katika mahusiano ya nyuma au hata ya sasa hivi, sijui tuseme uko single au
Hapana, siko single.
hongera.
Asante, asante.
Damei, kuna changamoto kubwa sana ya simu ambayo inachochea mahusiano mengi kuharibika kwa sasa hivi. Unakuta vijana wengi wanalia sana, wanaachana na wapenzi wao wakiwa wanawapenda, lakini ukiuliza sababu kubwa inakuwa ni simu. Na kwa upande wako wewe unalizungumzaje hili swala?
Yeah, kwa upande wangu nikiwa kama mwanamke ambaye nimepitia kwenye mahusiano na nipo kwenye mahusiano, nimeona changamoto nyingi sana za matumizi ya simu kwenye mahusiano. Na ukiachana tu na upande wa kwangu mimi mwenyewe, hata watu wangu wa karibu pia, nimeona namna ambavyo simu zinaathiri mahusiano mengi. Na hii ni kutokana tu na namna ambavyo wenza wenyewe wanatumia simu. Lakini sasa hivi ninaona jitihada zinafanyika, watu wengi sana wanajaribu kutoa elimu kuonesha kwamba simu ya mwenzako unatakiwa uione kama vile ni sumu, yani ni kitu ambacho hupaswi kukishika. Yani kwa sasa hivi elimu inajaribu kutolewa ya namna hiyo. Lakini nikija kuzungumzia moja kwa moja changamoto zilizopo katika matumizi ya hizi simu kwenye mahusiano, ni vile ambavyo uhuru tunajipa sisi wenyewe baina ya wapenzi, kwa maana ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke anataka awe huru na simu ya mwanaume wake, na mwanaume naye anataka awe huru na simu ya mwanamke wake. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba tayari tumejijengea fikra mbaya kwamba labda simu ya mwenza wako ikiingia message, ikipigwa, ikilia, unataka ujue nani huyo. Na moja kwa moja akili yako inakupeleka kwamba inaweza ikawa mwenza wako ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio hapo unakuta mwingine hapendi vile ambavyo unamfanyia, unapekua pekua simu yake, anakuwa hapendi. Lakini mwisho wa siku inawezekana pia hata simu anayepiga ni mtu wa kawaida, lakini wewe unaweza ukazusha ugomvi kwa kujua kwamba yule ambaye amepiga simu huenda akawa ni mpenzi wake mwingine. Kwa hiyo unakuta ugomvi unaanzia hapo. Mwisho wa siku wapenzi mnakuwa hamuelewani na inafikia wakati mnaachana kabisa kwa ajili ya simu tu.
Asante sana. Umejaribu kuelezea namna ambavyo kwa upande wako wewe unaelewa kwamba namna gani simu ambavyo inaweza kuchochea kuharibika kwa mahusiano yaliyo mengi. Lakini unajua umeongelea upande ambao tuseme labda ule ambao ni wa kudhani tu, dhana ambayo labda sio ya kweli, lakini kuna wakati ni kweli simu zina yani unakuta message kabisa inajieleza kila kitu, labda unakuta da asante jana tulikutana hivi na hivi, yani message zile za kuchochea ambazo kiukweli naamini hata ukiziona kwa shemeji na kuna namna ambavyo moyo unashtuka yani. Yani message yenyewe inaongea kila kitu. Unazungumziaje swala hili?
Yes, hiyo nayo ipo. Sasa hapa ni ambavyo sisi wenyewe tunashindwa kujizuia kudhibiti mahusiano ya pembeni. Kwa maana kwamba wewe tayari una mtu wako permanent ambaye Tayari unajua huyu ni wangu, mimi ni wake. Kwa hiyo inachotakiwa pale kikubwa ni kwamba kama unakuwa na mahusiano ya namna hiyo na mtu mwingine, ina maana ni namna ya wewe kuweza kujizuia. Inawezekana kweli umekifanya hicho kitu, lakini mwisho wa siku ndo mfano imepigwa simu kweli anayo mwenzako, au umetumwa ujumbe anayo simu anayo mwenzako. Mwisho wa siku anasoma, anaona vitu ambavyo havipo pale, ambavyo ni vitu vibaya. Kwa hiyo ni namna ya wewe unajua kwamba una mtu. Bila shaka inawezekana wapo ambao wanafanya hivyo sasa hivi, ni kumpa tu mwongozo yule mtu ambaye labda uko naye kwa muda. Ni kwamba hatuhamasishi hivyo, sio kwamba tunalalisha kwamba ni inawezekana kwamba ukawa na mpenzi permanent na ukawa na mtu mwingine wa pembeni.
Ila tunasema tu akishindwa kujizuia.
Kama ameshindwa kabisa kujizuia anakuwa na mtu wa pembeni, basi ajaribu kuonesha heshima kwa huyu permanent alionayo. Anaoneshaje hii heshima? Kumwekea mipaka yule wa pembeni. Kama mawasiliano, wapo wanasema kwamba kunipigia simu mwisho muda fulani,
Sasa hivi niko na familia, labda usinipigie simu.
usinipigie simu au usitume ujumbe, nitakutafuta mimi, ili kuepusha maswala kama haya. Lakini tusipofanya hivyo, mwisho wa siku unaweza ukasababisha matatizo kama haya. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikaongezea ni kile ambacho niligusia awali kwamba si vyema, yani kiukweli, ili kuweza kuepukana na simu isiharibu mahusiano yako, ni bora uachane na simu ya mwenzako. Yaani kutaka kujua sijui huyu nani anampigia sasa hivi, sijui nani ametuma ujumbe. Eti sisi tunaaminiana kwamba simu ya mwenza wako imeingia ujumbe, unaaminiana, mimi mwenza wangu hawezi kuchepuka, hawezi kuwa na mtu mwingine pembeni. Alafu eti unachukua simu yake unataka uangalie nani sijui katuma ujumbe. Hicho kitu hapana. Yaani kiukweli inabidi tukiepuke.
Ila unajua Damei, yani umekaa hivi labda sitting room, unajua mmekaa labda mna check movie, afu unaona kabisa yani simu inaingia message, afu unaona kabisa mtu anavyoogopa ni. Unajua yani message ya mchepuko nayo inakuwaga na mshtuo fulani hivi kwa muhusika. Unakuta labda inaingia au labda akapigiwa simu anaanza kuongea zile ndio, ndio, sawa, yani zile. Unaona kabisa kwamba yani huyu mtu anayeongea naye sio mtu sahihi. Hivi kiukweli ukweli tu bana, moyo nao utaweza kweli kuvumilia kabisa bila hata kujaji ni simu ya nani?
Kiukweli ni ngumu kuvumilia. Na ndio maana hata wengi ambao wanaenda kushika simu za wenza wao, za wapenzi wao, tayari wameshaona mashaka fulani. Mwanamke ukiona anaanza kushika simu yako, ujue tayari ameshaanza kutilia mashaka. Yaani ile mienendo yako, namna ambavyo unawasiliana na watu, yani moja kwa moja na huyu kwenye simu hii kuna mawasiliano ambayo anayafanya ambayo sio. Na ndio maana anatamani sasa ishike ile simu aangalie kuna nini. Na ndio maana hivyo inaweza mmekaa hivi sitting room, na mwisho wa siku labda ndio hivyo umepigiwa simu unashindwa kujiachia, upo tu ndio sijui nini. Sasa na mwisho wa siku kweli mtu anatamani sasa aangalie ajue kuna nini ndani yake. Sasa akishaangalia ndo tunaenda huko kwamba kwa maana hiyo kwamba tutakubali sasa hivi ni kwamba simu zinachangia kwa asilimia kubwa kuvunja mahusiano, pia zinaweza zikachangia kwa namna gani? Ndo kwa namna kama hiyo hapo. Kwa hiyo unadhibitije? Ni kumzuia yule ambaye anawasiliana na wewe ambaye ataharibu mahusiano yako ya permanent, kumpa mipaka kwamba anatakiwa awasiliane na wewe kwa namna gani.
Na suala zima la wenza wawili, yani kuweka nini niseme, kuweka pattern za simu, yani zile, yani kuweka namba za siri labda, unajua zile kuweka password yani simu, afu unakuta sasa ni mwenza wako hajui, yani ya kwako wewe yeye hajui na ya kwake yeye pia wewe haujui. Yani swala hili unakuta wengi inavunja uaminifu kwamba kwa nini yani huyu mtu aweke, kwa sababu kama tunaaminiana sawa, ina maana mimi naweza nikachukua simu yake, kuna matatizo ambayo yanaweza akatokea labda mko wawili, unajua, ukasaidia hata kuchukua simu kutafuta msaada hivyo yani. Hili swala zima unalizungumziaje?
Kwa wenza kuambiana pattern ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri pia inafaa. Sababu nyinyi mkishakuwa wapenzi na maana mmeshakuwa kitu kimoja. Japo licha ya hiyo pia kuna ule privacy wa kila mmoja, kwamba kila mmoja ana siri zake ambazo zingine mwenza wake anaweza akazijua, lakini zingine unakuta ni siri yake mwenyewe peke yake, ni maisha yake binafsi. Kuna hiyo privacy ya mtu. Kwa hiyo kuambiana password sio mbaya, lakini kama wameamua kuongeana wasiambiane sawa, lakini Ni vyema kila mmoja akajua password ya mwenza wake. Sasa unamwekeaje password mwenza wako?
Ni jambo la ajabu sana unajua, kwa sababu kama mimi unanipenda na kupenda na tumekaa kama hivi, unaona umenyanyuka umetoka, labda na mimi nataka kuchungulia labda MB zangu zimekata nini zile, yani nataka kuangalia, si unajua. Sasa wengi wanakuta yani mtu anamwambia yani wewe bora ushike wallet. Yani bora uwe na wallet yake atakuonyesha inakaa hapa, lakini swala zima la simu ni la kwake peke yake. Na unakuta na wengi sana ndio wanapoanzia mashaka, ni kwa nini, kwa nini? Na zile kwa nini mwisho wa siku unakuta ugomvi unaanza, migongano, mitafaruku kama hiyo.
Kwa hiyo ni kweli ni changamoto kwamba password tu kwanza. Umeweka simu yako password alafu hutaki mwenza wako ajue. Kuna nini? Lazima moja kwa moja mwenza wako awe na wasiwasi na wewe, na akisha kuwa na wasiwasi na wewe, kwa maana kwamba hatakuwa huru na wewe, hata katika mahusiano yenu inaweza asijiachie sana, anaweza akahisi kwamba kuna kitu unamficha.
Na hapo ndipo mwanzo ambapo unaanza mambo mengine ya kufichana tofauti na hayo sasa. Lakini swala zima la simu, kuna watu ambao wanalalamika wanaachwa kutokana na simu, lakini ni simu za bahati mbaya. Yaani unakuta labda zile long number unakuta yani mtu kakosea namba, akatuma message labda ya mpenzi wake imeingia kwenye simu. Au mwingine anakusudia tu, anajua una mtu, anataka kukuharibia zile, unajua anakutumia message na anakujua vizuri, bana Mei, nimekuona jana sijui ni nini, yani unakuta zile message kabisa. Yaani mtu akiangalia anasema huyu mtu unafahamiana naye, kwa sababu hawezi kukutaja hivi, hawezi kutaja sehemu labda unafanya kazi, hawezi kukuzungumzia wewe kwa namna hii. Na hizi zimekuwa zinaharibu sana, na wengi wanaachana, wengine ambao wanashindwa kuelewana ndo wanaishiaga hapo. Labda sijui unajaribu kutoa ushauri gani kwa wale ambao wanachochea kuharibu mahusiano kupitia hizi simu za namna hii?
Yeah, kiukweli naweza kwanza niseme kwamba kiukweli simu ina uwigo mpana kwenye kuachisha mahusiano ya watu, kwenye kuchangia mafarakano. Ndio kama hivyo, inawezekana mwingine ni kweli ana mtu wa pembeni, lakini mwingine inawezekana ni hivyo tu anataka kuwaharibia. Anatumia simu hiyo hiyo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe huku wawili msipokuwa makini, unaweza ukajua kweli mwenza wangu ana mahusiano na mtu mwingine, kumbe ni mtu tu kaamua kuwachezea mchezo. Kwa hiyo pia umakini unahitajika.
Mtu ambaye ameamua kuwachora.
Yes, mtu kaamua tu awachore na nyie tayari pressure juu juu, misimamo hamna, mwisho wa siku mnaachana, kumbe mnawanufaisha watu. Na ndio maana nilisema awali, sasa hizi simu tunatakiwa kuwa nazo makini hasa kwenye mahusiano. Imeingia message huelewi, ndio ishatokea sasa, umeiona utafanyaje? Umeshaiona sasa, kwa utaratibu hebu jaribu kuoji ikibidi, yani ndio ushaiona.
Sema sasa, unajua katika swala zima la kuoji, yani mtu wa baby nini, unajua kuzaiti hii message imetokea wapi? Yani wengi wana react kwa kuja juu. Yani mtu anapandisha baada ya kukaa vizuri akakusikiliza, anakuja juu kwa sababu naye pia anakuwa message ile haijui ilikotokea. Unalizungumzaje nini mwitikio sasa wa ule mtu ambaye amekutwa na ile SMS sawa, anavyohojiwa sasa, bana nimeona message hii mtu kakuita baby. Unaliongeleaje hili?
Kiukweli sasa hapo ndio inakuja ile reaction ya kila mmoja. Yupo ambaye hana panic ya papo kwa papo. Yule akiiona atarelax. Atatuliza kwanza akili ili aweze kuja kuoji vizuri, na ndio inapaswa iwe hivyo. Lakini wewe ukiiona, tunajua inachanganya moja kwa moja, lakini ukiiona ukajichanganya kweli, ukachanganyikiwa, ukawa umepanic, kiukweli ndo mwanzo wa kuharibu. Sababu na mwenzako usipomuuliza kwa ustaarabu, yupo mwingine hapendi ile mikiki mikiki. Kwa hiyo ndo unakuta mahusiano yanaenda yanaishia hivyo. Kwa hiyo labda nitoe ushauri tu kwamba ni jambo gumu, lakini inabidi tu tubadilike, tujifunze ili tuweze kuendelea kuwa katika mahusiano yetu. Kwamba unapoona labda imetokea sasa, umeona simu katika simu ya mwenza wako labda kuna message ambayo kidogo haiko vizuri,
Imekaa haieleweki eleweki yani.
haieleweki, yes, kwamba inawezekana kama inaonesha kama kuna mwingine ambaye anawasiliana naye, mawasiliano ambayo ni ya kimahusiano. Ni vyema ukazungumza naye mwenyewe kwa utaratibu, kwa uzuri tu. Kama ni mtu ambaye anakupenda, atakuelewa na atajua afanye nini. Lakini ukimuona kwamba anazidi, yani ndo bado yuko hivyo, ujue kwamba inawezekana anampenda huyo wa pembeni kuliko wewe.
Nafasi yako imeshachukuliwa.
Nafasi yako imeshachukuliwa, kwa hiyo na wewe unaweza ukaamua ufanyeje.
Damei, tukienda kwenye swala zima pia la simu, unakuta simu zimekuwa ndo mmiliki wa mahusiano ya walio wengi. Yani kama hujanipigia simu asubuhi, Kama hujaniuliza nimekula labda naendeleaje, yani siku mzima nikakuta labda ni kimya, umetumia message moja tu labda. Au siku mzima hujatuma kabisa message. Mtu unakuta ana panic jioni anatuma message. Yaani wewe umeamka nimekuona sijui WhatsApp na chat tu sijui nini nini zile, hujanitafuta sijui nini, unipendi, sikutaki, yani hizo. Yaani unakuta kupitia simu tu, lakini yani hajaongea naye chochote, lakini kupitia simu amereact hicho kitu. Unalizungumziaje ile, ni kwamba simu inachukua nafasi gani kubwa katika mahusiano yetu, kucontrol mahusiano yetu?
Yeah, mnaweza mkaachana pia kwa namna hiyo tu. Yaani yupo ambaye anataka akiamka asubuhi akute tayari bebi wake kashamtumia message, umeamkaje, mambo. Kwa hiyo mwingine asipoona umemfanyia hicho kitu, tayari anaona mawazo yake yanaenda mbali, ah, huyu mimi hanipendi. Kwa hiyo unajua tunatofautiana. Yupo ambaye anapenda vitu kama hivyo kwamba asubuhi akiamka amtumie message mwenza wake au ampigie. Akikaa pale zamani sijui amemuuliza vipi, uko wapi, sijui unaendeleaje, lakini sio kitu cha kukipa kipaumbele. Ukisema utoe kipaumbele hicho kitu utaumia kwenye mahusiano na utakuwa ukiachana na kila mmoja. Ya sababu unakuta mara nyingine mtu yuko bize, yuko na kazi kweli na kweli anakupenda, lakini hana huo muda, hana hiyo nafasi. Pale anapopata nafasi basi anakutafuta, mnazungumza, lakini ikishindikana basi yani usitoe kipaumbele kwa hili swala. Japo tunajua ndio mapenzi kwamba ukifanywa hivyo unaona unajaliwa, wanakujali, wanakupenda, lakini tusiipe kipaumbele katika mapenzi, tutafeli.
Lakini unajua sawa tusikipe kipaumbele, lakini unakuta mwingine labda yani sawa uko busy, kwa mfano leo utasema labda umeamka asubuhi uko busy, labda umeenda shamba ufanya hivi. Kwa nini usitoe taarifa ni kwamba ile bana mimi mambo umeamkaje, nakupenda sana zile nini, basi mimi nitakuwa siku mzima leo busy, labda naingia kazini nitatoka saa 12 jioni. Yani hizo taarifa nazo najua kidogo naamka na nguvu unajua. Sasa inakaa tu kimya, yani ile kimya imetoka tangia asubuhi mpaka labda saa 2 nakuja kutafuta mambo. Inakaaje hapo labda?
Unajua simu inatumia salio eh? Yeah, simu inatumia salio, sio kwamba ni simu kama simu ambayo ndio itafanya mawasiliano. Lazima kuwe na credit ndani yake. Yeah, inawezekana mwingine anapenda kweli akuambie naenda huku sasa hivi leo, kwa hiyo kidogo nitakuwa busy. Lakini unakuta hana salio. Kwa hiyo sasa unaweza ukaja ukapanic ukasema mbona hajanitumia message yoyote, kumbe alitamani akuambie lakini hana salio kwenye simu yake. Kwa hiyo japo sio mbaya, lakini kwa mtu ambaye anapenda labda hicho kitu, sasa unatakiwa wewe ndo uwe unafanya hivyo. Kwa maana labda unatamani upigiwe uulize. Kwa hiyo kama unataka kujua ratiba zake, basi asubuhi mapema kama wewe una salio kwenye simu yako, muulize, mwambie leo utakuwa na mizunguko gani, itakuwaje, atakwambia. Na yeye basi siku ambayo mimi nina imani hawezi kukaa kimya siku zote. Siku ambaye atakuwa yuko vizuri, ana salio, bila shaka naye atakupigia, atakwambia kwamba leo naenda huku, na kadri siku zinavyozidi kwenda lazima utakuwa unaelewa ratiba mzima ya mwenza wako.
Kwa hapo nazungumzia ni tusitegeane, yani kwamba unakaa, maana kuna mtu anakaa kabisa na simu hivi anasubiri, anatuma saa ngapi, anatuma saa ngapi zile, wakati wewe mwenyewe pia ana SMS za kutuma. Hapo nimekuelewa. Na tukija kwenye swala zima la WhatsApp kwa sasa hivi limekuwa ni jambo kubwa sana, yani limekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ni moja ya simu inayosababisha mahusiano mengi sana kufa. Unaona, na watu wengine hata kugombana. Yani unakuta labda umeamka asubuhi, unajua WhatsApp hainaga siri eh? Inaita mambo ya online, unaona kabisa huyu mtu yuko online, yuko active kabisa. Unakuta labda mtu pia umemtumia message mambo, imetia tiki zote mbili za blue.
Hajajibu.
Sasa unakuta yani tiki zote mbili za blue zimetiki na kabisa unamuona yuko online, na unakuta asha post status nyingi tu za kutosha. Yani kakaa tu kimya, afu baadaye sana anakuja kujibu tena, sio kueleza kwamba nilikuwa hivi, anajibu tu neno poa, labda mambo. Unakuta hivyo. Hili unazungumziaje labda?
Nije sasa kwenye mapenzi yenyewe. Yes.
Na hapo ndipo patamu.
Yes, mapenzi bwana ni hisia, mapenzi ni mihemko. Mapenzi pia inahitaji zile romance. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinatakiwa, mfano hivi sasa labda tuzungumzie huo mtandao wa WhatsApp ambao umeugusia. Kuna hizo message kweli ambazo mtu kuna muda anatamani awe anachati na mwenza wake, kama wote mko free mnazungumza yale mambo yenu ya kimahusiano. Hii inaongeza kitu pia katika mahusiano yenu, yaani ile Mnakuwa inafikia wakati mnatamaniana hivi, yani kama mnataka muonane hivi kupitia yale maneno ambayo mnayazungumza kupitia ujumbe. Kwa hiyo haipendezi na haileti picha mzuri kwamba mtu anakuona huko online, anakutumia ujumbe, umeukaushia. Yaani kwa asilimia kubwa, na hii nayo inaenda inavunja mahusiano, kwa sababu kama mtu wewe amekutumia message anakuona upo kabisa online, alafu haumjibu chochote, inawezekana kweli uko busy, basi mwambie, mtext pale pale, mwambie niko online lakini kuna issue naijaza, sababu wapo sasa hivi watu wanafanyia kazi huko huko WhatsApp,
Wanafanya biashara zao pia.
wafanya biashara zao. Kwa hiyo inawezekana anawasiliana na wateja, yupo kwenye harakati hizo. Kwa hiyo wewe mtulize tu kwamba, mtulize kwanza, mwambie kwamba kuna issue naifanya, subiri nitakutext. Wewe unaendelea na issue zako, ukimaliza unamtafuta, kuliko yani tiki zimetiki alafu umekaa tu kimya. Kiukweli haileti picha mzuri. Haileti picha mzuri katika mahusiano. Inabidi uwe na sometime uwe unamchatisha mwenza wako. Mara nyingine kuna vipicha picha vile vizuri vizuri, sijui hivi unaweza ukakata kipande cha muziki kidogo kizuri unamtumia.
Ukamdedicate kidogo.
Hivyo tu, yani unakuta mambo malaini kabisa, yani vitu rahisi kabisa, mahusiano yanaenda vizuri kupitia hizo hizo simu. Kwa hiyo hizi simu zinaweza zikaboresha mahusiano, lakini pia zinaweza zikaharibu. Ni namna tu vile ambavyo nyinyi wenyewe wawili mnazitumia hizi simu.
Shout out kwako ambao ulikuwa unatufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo, na mada yetu kuu ilikuwa ni namna gani simu zinavyoweza kubomoa mahusiano, na kama tulivyomsikiliza mgeni wetu wa leo alivyoweza kutuelezea kwa uelewa wake, na imani utakuwa umepata vitu vingi vya kujifunza na imani utavifanyia kazi. Nyuma ya kamera kabisa nilikuwa na director wangu, director Faisali Kifesi, ambaye ndo aliweza kunisababishia hapa nikawa najimoya moya kama unavyoweza kuona. Tukutane katika vipindi vingine. Ulikuwa na mimi Tunda Abdalla, ukiniita Tunda Unique itakuwa imetulia zaidi.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.